Hii taarifa ninayokuletea lazima iwe ni ya muhimu sana mpaka haiwezi ikasomwa hata na redio ama na televisheni, haiwezi ikatumika public address system zetu. Inawakilishwa ya kwamba lazima malaika mwenyewe aiseme ndipo isikike. Ni taarifa gani hii ambayo nataka kuanza nayo ndipo tuendelee? Imeandikwa katika kitabu cha Ufunuo 14 na mstari wa 7. Neno ambalo ni la kushangaza na ningependa usikie. Anasema, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Kwa Kiingereza anasema, worship him who made heaven and earth, the sea and springs of water. Amesisitiza ni nani aabudiwe. Amesisitiza ni nani wa kumwabudu. Na sio mtu mmoja anaambiwa, wanaambiwa wote. Maana huyu malaika anayetumia loudspeaker ya mbinguni anasema kwamba anamtangazia kila akaaye duniani, kila jamaa, lugha, kabila na taifa. Huyu ni nani ambaye anatakikana kuabudiwa? Anasema ni Muumba. Maana amesema yule aliyeumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Kwamba kila mwanadamu na kila kiumbe amwabudu muumbaji, yule aliyeumba. Sifa zote za wa kuabudiwa ni zipi? Anasema lazima awe ndiye aliyeumba. Na kama ndiye aliyeumba afanyiwe nini? Aabudiwe, asujudiwe. Huyo ndiye wa kuabudiwa, na kila mtu anaitwa amwabudu, maana saa ya hukumu yake imefika. Neno linasema ya kwamba muumbaji huyu anayetajwa hapa ni nani? Imeandikwa kitabu cha Yohana 1 na mstari wa 1 na 3. Anasema ya kwamba huyu aliyekuwa na Mungu ni Yesu, na anasema naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Pia katika Wakolosai 1 na mstari wa 16 neno linasema katika neno fashion, kwake yeye ambaye ni Kristo. Huyo ni Kristo anasemwa hapo. Yeye ndiye amesemwa kule kwenye Yohana ya kwamba alikuwa na Mungu, alikuwa pamoja na Mungu, na kwamba huyu Yesu ndiye muumbaji. Anasema ya kwamba katika kitabu hiki cha Wakolosai, kwake yeye vitu vyote vilivyoko mbinguni na juu ya nchi viliumbwa, vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, viwe ni viti vya enzi au falme au wenye mamlaka au watawala, vitu vyote viliumbwa na yeye na kwa ajili yake. Kwa Kiingereza anasema for by him, that is Christ, for by him all things were created. All things were created by him and for him. Neno limeshuhudia ya kwamba muumbaji huyu ambaye malaika anaagiza ya kwamba aabudiwe ni Yesu. Neno limesema, imeandikwa na umesoma, tumesoma na wewe, ya kwamba Yesu Kristo ndiye aliyeumba kila kitu kilichoko, kiwe kinaonekana au kisichoonekana, kiwe ni mbinguni ambapo ni malaika na sayari zote, au ni hapa duniani, kila kitu nani ameumba? Ni Yesu Kristo. Malaika anasema nani aabudiwe? Muumbaji. Kwa hivyo Yesu muumbaji aabudiwe, ndiyo neno limesema. Neno linazidi kusema ya kwamba huyu muumbaji amepewa jina fulani, maana limeandikwa katika kitabu cha Mwanzo 1 na mstari wa 1, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Huyu muumbaji anaitwa Mungu. Na katika Mwanzo 2 na mstari wa 19 anasema Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na ndege wa angani.
Na katika kitabu cha Mwanzo 2 na mstari wa 7, huyu muumbaji ambaye ni Yesu anaitwa nani? Maana imeandikwa Mwanzo 2 na mstari wa 7 anasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Imeandikwa ni nani muumbaji? Ni Yesu. Mwanzo inamuita nani? Bwana Mungu, Lord God. Kwa hivyo Yesu ni Mungu, maandiko yamesema ndiyo. Na kwa hivyo Yesu aabudiwe, maana yeye ni Bwana Mungu muumbaji, maandiko yamesema ndiyo. Tunapoangalia tena, imeandikwa katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba Yesu huyu aliyeumba ndiye aliyempulizia mwanadamu pumzi ya uhai. Katika kitabu cha Mhubiri 12 na mstari wa 7, wakati wa kifo, neno linasema, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Kitabu cha Mwanzo kimetuambia ni nani alimpulizia mwanadamu pumzi ya uhai? Ni Mungu. Na mwanadamu anapokufa, ile pumzi ya uhai, that's breath of life ama spirit, inarudi kwa nani? Neno limesema kwa Mungu. Je, huyu Mungu ni Yesu? Ndiyo. Imeandikwa wapi? Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 7 na mstari wa 59 inasema, wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Kiingereza, Lord Jesus, receive my spirit. Imeandikwa na umesoma ya kwamba pumzi ya uhai inarudi kwa nani? Kwa Mungu aliyeitoa. Mtakatifu huyu anayeitwa Stefano alipokuwa anakufa, alijua roho yake, his spirit, that breath of life, inarudi kwa nani? Amesema ni kwa Yesu. Kwa hivyo Yesu ni Mungu, ndiyo neno limesema anaitwa Bwana Mungu. Na kuletea ushahidi huu wa ajabu, ndipo utajua hakika ya kwamba Yesu ndiye Bwana Mungu wa kuabudiwa. Na tunasoma neno moja kwa moja na wewe tunapoangalia ama tunapotazamia huu mgogoro wa ibada ijayo, ndipo nitakuletea mengine zaidi. Nataka kuita shahidi mmoja mkubwa sana ambaye anaitwa Mungu Baba. Mungu Baba anasema ya kwamba malaika wote wamwabudu nani? Wamwabudu Yesu. Mungu alipokuwa anafanya introduction, kumbuka pale nyuma Mungu aliumba malaika. Ni nani aliumba malaika? Ni Yesu mwenyewe. Ndiye aliumba kuanzia malaika mkuu mpaka malaika wote, mpaka sayari zote na kila maumbile yote ama uumbaji wote unaouona ni Yesu aliumba. Neno linasema wakati hawa malaika walipoumbwa, Mungu anapofanya introduction, anapowaelezea juu ya mambo, anawaambia malaika, muabudu huyu huyu, huyu ndiye muumbaji wenu. Na ndio maana malaika anatangaza akisema, muabudu yeye aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Katika kitabu cha Waebrania imeandikwa, Waebrania 1 na mstari wa 6, hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Nani anayasema hayo? Ni Mungu Baba. Anasema nani aabudiwe? Ni Yesu ambaye ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo Yesu ni Mungu wa kuabudiwa. Malaika amesema, neno limesema, na Mungu mwenyewe amesema. Hayo ndiyo tena tunayaona Yesu mwenyewe akiyasema. Alimwambia shetani pale jangwani, wakati shetani alipokuwa anamjaribu, shetani anamwambia ya kwamba ni sujudu, niabudu, alafu nikupatie mali zote za duniani. Yesu anamkumbusha, anamwambia shetani, mimi ndiye niliyekuumba, wewe ndio niabudu. Yesu alimwambiaje? Imeandikwa katika kitabu cha Mathayo 4 na mstari wa 10. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kwa hivyo kati ya hawa wawili nani amwabudu mwingine? Yesu anamwambia shetani, wewe ndio niabudu, maana mimi ndiye Bwana Mungu wako. Andiko limesema Ya kwamba muumbaji anaitwa Bwana Mungu. Kwa hivyo anamwambia muabudu Bwana Mungu wako na umtumikie yeye peke yake. Yesu akiwa pale jangwani ndiye yule muumbaji, Bwana Mungu muumbaji. Kwa hivyo Shetani alikuwa ndiye amwabudu Yesu. Kwa hivyo Yesu anakiri, Yesu anaelezea, anatuagiza ya kwamba waabudiwa ni Bwana Mungu muumbaji wako, ambaye ni nani? Neno limesema ni Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu. Ni jambo la kupendeza sana ninapokuletea huu ushahidi ya kwamba yule Mungu wa Old Testament, yule Mungu wa Agano la Kale, yule Mungu aliyenena na Abrahamu akijiita malaika wa Bwana, yule ambaye Abrahamu alikuwa anaongea naye, ambaye ni Bwana Mungu, yule malaika ama yule Bwana Mungu aliyenena na Abrahamu kwamba nitolee mwana wako Isaka, ya kwamba ni Bwana Mungu, yule ni Yesu. Nataka nikuletea ushahidi uone ya kwamba yule Mungu aliyenena na Musa pale jangwani akamuita Musa aende kutoa wana wa Israeli Misri ni Yesu mwenyewe. Yule Mungu aliyetamka amri 10 katika mlima wa Sinai ni nani? Alikuwa ni Yesu mwenyewe. Yule Mungu aliyesema ya kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi, anayetamka yale maneno ni Yesu mwenyewe. Anasema mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, ni Yesu mwenyewe. Usiwe na miungu mingine, sio Mungu Papa anatamka, ni Yesu mwenyewe ndiye anatamka yale maneno. Kwa hivyo Yesu ni Mungu wa kuabudiwa, neno limesema. Nataka nikuletea huu ushahidi katika kitabu cha Kutoka 20 na mstari wa kwanza hadi wa 3. Nataka nisome hayo maneno yasikie kwamba ni Yesu aliyasema, ndipo nikuthibitishie kutoka kwa maandiko, sio kutoka kwa akili zangu, ya kwamba inasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Yesu ndiye yule aliyekuwa ananena kwenye mlima wa Sinai. Neno linasema, imeandikwa katika kitabu cha Matendo 7 na mstari wa 38. Mtakatifu wa Mungu anasema hivi: Musa alikuwa kwenye kanisa la jangwani. Sisi tuko katika kanisa la siku hizi, kanisa la masalio ya siku ya mwisho. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani, huyo ni Musa. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa la jangwani pamoja na nani? Pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai. Tena pamoja na baba zetu. Ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi. Mtakatifu wa Mungu amesema katika kitabu cha Matendo ya kwamba Musa alikuwa jangwani na nani? Na yule malaika. Malaika aliyenena naye. Na huyu huyu malaika ndiye aliyenena na baba zetu. Na huyu huyu malaika ndiye aliyempa Musa maneno ya uzima atuletee sisi. Huyu huyu malaika ndiye aliyempa amri 10 za Mungu atuletee. Ushahidi wa ajabu kuonyesha ya kwamba Yesu ni Mungu na anajitangaza mwenyewe kwamba ni Mungu wa kuabudiwa. Hakuna mgogoro hapo, limeeleweka na limethibitika kwenye maandiko matakatifu. Huyu malaika ambaye kitabu cha Matendo ya Mitume kimetuambia ya kwamba ndiye aliyenena na Musa kule kwenye jangwa ama kwenye mlima wa Sinai, anatambulika katika kitabu cha Kutoka 3 na mstari wa 2 hadi wa 6 na 13 na 14. Kwenye fashion ya neno anasema, huko malaika wa Bwana akamtokea Mose katika mwali wa moto kutoka kichakani. Mose akaona kwamba ingawa kile kichaka kilikuwa kinawaka moto, kilikuwa hakiteketei. Bwana alipoona kuwa amegeuka ili aone, Mungu akamuita kutoka ndani ya kile kichaka, Mose, Mose. Naye Mose akajibu, mimi hapa. Mungu akamwambia, usikaribie zaidi, vua viatu vyako, kwa maana mahali unaposimama ni patakatifu. Kisha akamwambia, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mose aliposikia hayo akafunika uso wake kwa sababu aliogopa kumtazama Mungu. Mose akamwambia Mungu, ikiwa nitawaendea Israeli Na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu. Nao wakiniuliza jina lake ni nani, nitawaambia nini? Mungu akamwambia Mose, mimi niko ambaye niko. Hivyo ndivyo utakavyowaambia Waisraeli, mimi niko amenituma kwenu. I am that I am. I am has sent me. Neno la Mungu limesema ya kwamba huyu ambaye anaitwa the angel of the Lord ndiye anaongea na ndiye Musa anajua kwamba ni Mungu, lakini anaitwa angel of the Lord. Huyu ni Yesu. Na kuleta kwa hiyo safari ni kuthibitishia ya kwamba huyu ni Yesu, huyu sio Mungu Baba, huyu ni mwana ambaye ni Yesu. Ndiye Mungu anayenena na Musa, anamwambia enda uwaambie wana wa Israeli ya kwamba Mungu wa baba zenu amenituma niwatoe katika nchi ya Misri. Yesu mwenyewe akiwa malaika wa Bwana amejitambulisha ya kwamba mimi ndiye Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mungu huyu huyu ambaye ni Yesu, the angel of the Lord, tena ndiye anatambulika ama anatambuliwa kwamba ndiye aliyemuita Abrahamu akamwambia, mpeleke mwanao uende unitolee kafara kwenye mlima. Neno linasema katika kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 10 hadi 14 ya kwamba Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Jire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Huyu malaika wa Bwana unaona ndiye Mungu ambaye anaitwa Jehova Jire. Yesu ndiye Jehova Jire, ndiye yule ambaye alitoa mwana kondoo ambaye Abrahamu alimchinja badala ya Isaka. Kwa hivyo kulingana na maandiko matakatifu, Jehova Jire, Jehova wa Old Testament ni Yesu mwenyewe. Utashangaa kwa sababu limeandikwa na labda haukuwa unajua, lakini sasa umejua. Huyu huyu ambaye amesema ya kwamba niletee mwanao Isaka, na wakati Abrahamu anataka kumtoa anamwambia achia hapo, naona kwamba sasa unamheshimu Mungu, maana hukunizuilia mtoto wako mpendwa kuwa kafara. Huyu Jehova Jire ndiye yule ambaye alipokuwa duniani aliwaambia Wayahudi ya kwamba ile siku Abrahamu aliona siku yake, kwa sababu yeye walikuwa na Abrahamu. Yesu anawaambia Wayahudi hivi katika kitabu cha Yohana 8 na mstari wa 56 hadi 58, anasema Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata miaka 50 nawe umemuona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asichakuwako mimi niko. Before Abraham was, I am. Wayahudi wakachukua mawe kwa sababu Yesu alisema ya kwamba yeye ndiye yule I am aliyeongea na Musa kwenye kichaka. Yeye ndiye yule I am that I am, mimi niko ambaye niko. Yesu amesema kwamba ni yeye kutoka kwa kinywa chake mwenyewe. Yesu amesema. Ni nani aliongea na Abrahamu? Ni Yesu mwenyewe. Ni nani aliongea na Musa kutoka kwa kichaka ambaye anaitwa Bwana Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo? Ni Yesu mwenyewe. Ni nani anaitwa the angel of the Lord? Yesu amethibitisha ni yeye mwenyewe. Namna nyingine tena ya kumjua huyu malaika wa Bwana, the angel of the Lord, kwamba ni Yesu ni kwa sababu ya jina lake. Tunasoma ya kwamba huyu malaika wa Bwana alipomwendea Manoa na mke wake kuambia ya kwamba wangemzaa mtoto ambaye angekuwa mtiwa mafuta wa Mungu ambaye angewaokoa watu wa Israeli.
Manoa alimuuliza amwambie jina lake. Yule malaika akamwambia, jina langu sitakwambia kwa sababu ni wonderful. Katika kitabu cha Waamuzi 13 na mstari wa 17 na 18, Manoa akamwambia huyo malaika wa Bwana, jina lako ni nani, ili kwamba hapo hayo maneno yako yatakapotimia nipate kukutukuza? Huyo malaika wa Bwana akamwambia, kwani wewe kuniuliza jina langu? Kwa kuwa jina hilo ni la ajabu. My name is wonderful. Kulingana na maandiko, ni nani anaitwa jina lake wonderful? Inapatikana katika kitabu cha Isaya 9 na mstari wa 6, ya kwamba jina la Yesu huyu ambaye angesaliwa kulingana na unabii wa Isaya, jina lake ni wonderful. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Ukiona translations zingine ama hata za Kiingereza inatenganisha haya maneno ni wonderful na counselor. Yeye ni wa ajabu tena ni mshauri. Kwa hivyo Yesu huyu wa 9:6 Isaya ndiye yule anayeitwa wonderful. Anasema sitakuambia jina langu maana ni wonderful. Huyu Yesu ndiye jina lake ni wonderful. Na zaidi ya hayo, alipomalizana na Manoa, Manoa alipotoa kafara, alipotoa a sacrifice, wakati moshi ulipoanza kupaa kwenda mbinguni, yule malaika akaingia ndani ya moshi akapaa kwenda mbinguni. Hakuna malaika ambaye ni sacrifice, ni Yesu peke yake ndiye sacrifice nayo kupalika mbinguni. Ushahidi mwingine ya kwamba Yesu ndiye Mungu wa Agano la Kale, yule aliyekuwa anaabudiwa na kila mtu na wazee wa imani na manabii wote na Israeli wote, ambaye alikuwa ni Bwana Mungu wa kuabudiwa na ambaye ni Bwana Mungu wa kuabudiwa mpaka sasa ni Yesu. Ni kipindi kile wana wa Israeli waliponung'unika wakaumwa na nyoka kule jangwani. Neno linasema ya kwamba walimnung'unikia Mungu, Mungu akakasirika nao. Alipokasirika nao akawatumia nyoka, nyoka wakawauma. Walipotubu na wakamulilia Mungu, Mungu tena akaambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba, kila mtazamaye huyo nyoka atapona. Na wakamtazama nyoka wakapona. Neno linasema hivi katika kitabu cha Hesabu 21 na mstari wa 5 na 6, watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mumetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Imeandikwaje kwenye maandiko? Huyu Mungu ambaye ni Bwana Mungu aliyekasirishwa, aliyelalamikiwa mpaka akakasirika akatuma nyoka, huyu Mungu ni nani? Katika kitabu cha Wakorinto inasema huyu Mungu ni Yesu, ni Kristo mwenyewe. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 10 na mstari wa 9, neno linasema wala tusimjaribu Kristo kama baadhi yao walivyofanya, wakafa kwa kuumwa na nyoka. Kiingereza inasema let us not tempt Christ. Vile wengine walimjaribu kule kwenye jangwa na wakaumwa na nyoka wakafa. Neno limeshuhudia ya kwamba yule Mungu aliyenena na Musa, aliyenung'unikiwa ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Yesu kule anaitwa nani? Anaitwa Bwana Mungu. Kwa hivyo, je, Yesu huyu mwokozi wetu tunayempenda na tunayemngojea aje ni Bwana Mungu? Ndiyo. Jesus is God. Jesus is Lord God. Yesu ni Bwana Mungu wa kuabudiwa. Neno linazidi kushuhudia. Acha nilete ushahidi wa roho ya unabii ambayo inasema ya kwamba Yesu ndiye aliyepeana amri 10 kule Sinai. Tunasoma na wewe katika kitabu cha Fundamentals of Education page 237 paragraph 1. It was Christ who spoke the law on Mount Sinai, and he knew the bearing of all its precepts, the glory and the majesty of the law of heaven. Ni Kristo ndiye aliyenena sheria kwenye mlima wa Sinai. Pia katika kitabu cha Review and Herald, November 2, 1886, aya ya mwisho, last paragraph, anasema Christ, the angel of the covenant, who in the pillar of cloud and of fire went before the Hebrew host, is the leader of his people today. Kristo, yule malaika wa agano aliyewaongoza Waisraeli akiwa katika nguzo ya wingu na moto, ndiye kiongozi wa watu wake leo hii. Kwa hivyo ni Yesu ndiye aliyefanya hayo yote ya agano la kale ambayo tunayasoma. Pia katika kitabu cha Patriarchs and Prophets page 395 paragraph 3, neno linasema, they forgot that the angel of the covenant was their invisible leader, that veiled by the cloud pillar, the presence of Christ went before them, and that from him Moses received all his directions. Walisahau kwamba malaika wa agano ndiye alikuwa kiongozi wao asiyeonekana. Uwepo wa Kristo uliwatangulia mbele akiwa amefunikwa kwa nguzo ya wingu, na kwamba Musa alipata maelekezo yote kutoka kwake, yaani kutoka kwa Kristo. Kwa hivyo alikuwa ni Yesu ndiye Bwana Mungu yule. Tena katika kitabu kitakatifu cha Biblia neno linasema ya kwamba Yesu ndiye mwamba. Tunasoma na wewe katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 na mstari wa 4. Wote walikunywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Ule mwamba ni Yesu Kristo. Kwa hivyo Biblia katika maandiko matakatifu mwamba ni nani? Ni Yesu Kristo. Nani alikuwa anaongoza Waisraeli ambaye ni mwamba? Neno limesema ni Yesu Kristo. Pia ukisoma katika kitabu cha Zaburi kinasema ya kwamba Mungu ndiye mwamba. Kwa hivyo huyu mwamba wa maandiko matakatifu ni nani? Ni Mungu. Katika kitabu cha Zaburi 18 na mstari wa 2 inasema, Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Sifa ya ajabu ya kwamba huyu Yesu ambaye ni mwamba ndiye anaitwa Mungu, kimbilio, wokovu, ngome, ndiye Yesu. Christ is the rock. Yeye ndiye Mungu, mwamba wetu. Alafu unaposoma kwenye maandiko ndiye yule mwamba ule ambaye anaitwa Ebeneza. Ni yeye yule aliyekuwa na Yakobo, utayaona hayo maana yameandikwa. Tunaposoma katika kitabu cha Habakuki 1 na mstari wa 12 nasema, Ee Bwana Mungu wangu, mtakatifu wangu, wewe si wa milele? Hatutakufa. Ee Bwana, umemwandikia hukumu, nawe ee Jabali umemweka imara ili aadhibiwe. Amesema ya kwamba huyu mwamba ambaye ni Yesu ni mwamba na ni Mungu wa milele. Mungu ambaye ni from everlasting. Mungu ambaye hana mwanzo. Yeye ni Mungu wa tangu milele. Na sio hapo tu, Yesu ni Mungu wa milele. Neno limesema katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 90 na mstari wa 2, Psalms 90 verse 2, kabla haijasaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Neno linasema ya kwamba huyu muumba, huyu Mungu ambaye aliumba, ambaye ni Yesu, ni wa tangu milele, from everlasting to everlasting you are God. Tangu milele hata milele wewe ni Mungu. Kwa hivyo Yesu ni wa milele, hana mwanzo na hana mwisho, maana yeye ni wa tangu everlasting mpaka everlasting. Neno limesema Yesu mwana wa Mungu ni Mungu tangu milele zote na atakuwa Mungu milele zote. Na katika Isaya 9 mstari wa 6 anasema ya kwamba Yesu anaitwa Baba wa milele, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu.
Baba wa milele, mfalme wa amani. Kwamba Yesu ni Mungu wa milele, Mungu wa milele, Baba wa milele. Yeye ni Mungu. Nani amesema? Maandiko yamesema. Pia tukisoma katika kitabu cha Mika 5 na mstari wa 2, anasema, bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kwa hivyo Yesu anapotabiriwa kuzaliwa kwake, anasema ya kwamba kuwako kwake ni tangu milele. Watu wasimuone Yesu kwamba alichongwa kutoka kwa Mungu hapo katikati. Hiyo ni doctrine ya shetani. Neno limesema Yesu ni wa tangu milele. Yeye ni Mungu tangu milele. From everlasting. Yeye ni mwana wa Mungu tena ambaye ni Mungu kutoka lini? Milele. Na mpaka lini? Milele. Na sio hapo tu Yesu anaitwa Mungu. Na kuleta tena kwenye jambo jingine ambalo linaonyesha ya kwamba Yesu ni Mungu wa milele na ni Mungu wa kuabudiwa na ni Bwana Mungu. Neno linasema ya kwamba Yesu anakuja. Na hata kwenye maandiko imetabiriwa ya kwamba Yesu anakuja. Tunaposoma katika kitabu cha Ufunuo 22 na mstari wa 12, nasema ya kwamba Yesu anakuja na ujira wake na reward yake. Tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Na Mathayo 16 na mstari wa 27 anasema, kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Kwa hivyo anakuja na ujira wake kumlipa kila mtu kulingana na matendo yake. Tena Yesu anaahidi mwenyewe ya kwamba yeye ndiye mchungaji mwema. Huyu Yesu ajaye anaitwa mchungaji mwema, na sifa zake amestaja katika Yohana 10 na mstari wa 11 na 14 na Yohana hiyo 10 karibu yote anajisifu na anapeana sifa za mchungaji mwema akisema, mimi ndimi mchungaji mwema. Kwa hivyo huyu Yesu ajaye, na tunamngoja arudi, na ninaomba arudi haraka, hizi sarakasi ziishe. Anasema ya kwamba yeye anakuja na ujira wake mkononi kumlipa kila mtu, na yeye ndiye mchungaji mwema. Huyu ajaye, neno linamuita nani? Linamuita Mungu. Katika kitabu cha Zaburi 50 na mstari wa 3 na 4, neno linasema Mungu wetu atakuja, Mungu wetu atakuja, hata nyamaza. Moto utakula mbele zake, na tufani yafuma sana ikimzunguka pande zote. Ataziita mbingu zilizo juu na nchi pia atawahukumu watu wake. Kwa hivyo huyu ajaye, neno linamuita ni nani? Ni Bwana Mungu wetu. Mungu wetu anakuja. Bwana asifiwe. Na katika kitabu cha Isaya 40 na mstari wa 10 na 11, neno linasema ni Bwana Mungu. Tazameni, Bwana Mungu anakuja kama shujaa, na mkono wake ndio utakao mtawalia. Tazameni, thawabu yake i pamoja naye, na ijara yake i mbele zake. Ile thawabu, ile ijara, ule ujira atakao mlipa kila mtu uko mbele zake. Anasema atalilisha kundi lake kama mchungaji, atawakusanya wanakondoo mkononi mwake na kuwachukua kifuani mwake, nao wanyonyeshao atawaongoza pole pole. Ndiye huyo sasa, huyu Yesu ajaye, na ana ujira wake na ni mchungaji mwema. Neno limesema katika andiko la Old Testament ya kwamba ni Bwana Mungu. Kwa hivyo Yesu ni Bwana Mungu, ndiyo. Je, Yesu ni Mungu? Ndiyo. Mungu nusu ama Mungu mzima? Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi, Bwana Mungu muumbaji. Yeye ndiye Jehova Jire, yeye ndiye Ebeneza, yeye ndiye Bwana kamili, na sio Bwana huyu ambaye amefuliwa nguo zake na utukufu wake. Neno linasema ya kwamba maandiko yanamjua kwamba yeye ni Bwana Mungu.
Wanafunzi wake walimtambuaje ni Bwana Mungu? Katika kitabu cha Yohana 20 na mstari wa 28 na 29 inasema, Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Wa heri wale wasioona wakasadiki. Tomaso mwanafunzi wa Yesu anasema, wewe ni Bwana Mungu wangu. Kwa hivyo kwa wanafunzi wa Yesu, Yesu ni nani? Ni Bwana Mungu wangu. Na Yesu anakubali, ndio mpaka amemwambia unakubali, unaamini kwa sababu umeniona, lakini akatubariki sisi. Akasema heri waaminio hata kama hawajaona. Tunaamini ya kwamba Yesu ni Bwana Mungu. Tunaamini hata kama hatujamuona. Na anasema ya kwamba yeye ni Bwana Mungu. Na sio hapo tu, tena katika Agano Jipya, katika kitabu cha Tito 2 na mstari wa 13 anasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Bwana asifiwe. Tuna Mwokozi ambaye sio Mwokozi hivi hivi, ni Mungu mwenyewe, Mungu muumbaji, Mungu wa kuabudiwa, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye enzi, Mungu wa mbingu na dunia na bahari na vyote vilivyomo. Bwana asifiwe sana. Pia katika kitabu cha Ufunuo 21 na mstari wa 6 na 7, neno linasema ya kwamba wote watakaoshinda vita, wote watakaokuwa wameshinda na wameingia mbinguni ni wale ambao Yesu ni Mungu wao. Anasema Ufunuo 21 mstari wa 6 na 7, akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bwana asifiwe sana. Kwa wote watakaoshinda kwenda mbinguni, Mungu wao ni nani? Yesu mwenyewe amesema ni yeye Yesu. Kwa hivyo ni kina nani wanaenda mbinguni? Ni wale ambao Yesu mwokozi wao, tena ni Mungu wao. Wale wote wanaozunguka hapa na pale wakikataa ya kwamba Yesu si Mungu, Yesu asiabudiwe. Ukimwabudu Yesu umeabudu idol. Ukimwabudu Yesu umeabudu Mungu mwingine. Neno limeshuhudia ya kwamba hao mbingu wanayoenda sio ile ambayo Yesu yuko, maana Yesu huyu tunayemngojea aje mbinguni, yeye ndiye Mungu. Hapa sisi kwetu washindi, yeye ndiye Mungu wetu. Na tukishinda tukiingia mbinguni, yeye bado ni Mungu wetu. Neno limesema, imeandikwa hapo. Na hata hivyo Mungu mwenyewe anamuita Yesu kwamba ni Mungu katika kitabu cha Waebrania 1 mstari wa 8. Lakini kwa habari za mwana asema, yaani Mungu anasema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Mungu mwenyewe anamuita Yesu ni Mungu. Mimi ni nani nisimuite Mungu? Wewe ni nani ukatae uungu wa Yesu? Je, Yesu ni Mungu? Ndiyo, imeandikwa. Je, Yesu ni wa kuabudiwa? Ndiyo, imeandikwa. Na sio hapo tu. Neno linasema ya kwamba Yesu ni Bwana wa Sabato. Ningependa uone hili katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 12 na mstari wa 8. Kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Hilo tena limeandikwa katika kitabu cha Marko 2 na mstari wa 28 na kwingineko. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Kwenye maandiko matakatifu, Yesu mwenyewe kutoka kwa kinywa chake amesema ya kwamba yeye ndiye Bwana wa Sabato. Sabato ni yake. Yeye ndiye yule Bwana ambaye ametupatia Sabato. Yeye ndiye yule Bwana ambaye unampata kwenye Sabato. Maandiko matakatifu ya Agano la Kale yanasema ya kwamba huyu Bwana mwenye Sabato ni nani? Anasema ni Bwana Mungu. Kwa hivyo kwenye hili fungu ambalo tumesema, ambalo tumesoma, Yesu mwenyewe anasema ndiye Bwana wa Sabato. Amesema ya kwamba yeye ndiye yule Bwana Mungu wako. Tusome katika kitabu cha Kutoka 20 na mstari wa 10. Anasema, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Na katika Kumbukumbu 5 mstari wa 14, Lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa hivyo huyu Bwana wa Sabato kwenye maandiko ya Agano la Kale ambaye ni Yesu anaitwa nani? Bwana Mungu wako. Kwa hivyo je, Yesu ni Mungu wa kuabudiwa? Neno limesema ndiyo. Na sio hivyo tu. Biblia inasema ya kwamba Yesu ni mfalme. Jesus is king, the king of the Jews. Maandiko yanamuita Yesu kuwa yeye ni mfalme. Hayo ndiyo tunasoma katika kitabu cha Luka 23 na mstari wa 3. Pilato akamuuliza akisema, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi? Akajibu akamwambia, wewe wasema. Yesu akakubali ya kwamba yeye ni mfalme. Mathayo 21 na mstari wa 4 na 5. Akinukuu Zakaria 9 na mstari wa 9, anasema ya kwamba yule Yesu ambaye alipanda punda na mwana punda ni mfalme. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole naye amepanda punda na mwana punda, mtoto wa punda. Huyu ni nani? Ni Yesu. Maandiko yameshuhudia ya kwamba Yesu ni mfalme. Na katika kitabu cha Ufunuo anaitwa sio mfalme tu, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Tunasoma katika kitabu cha Ufunuo 17 na mstari wa 14, pia Ufunuo 19 na mstari wa 16. Hawa watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Yesu ndiye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Neno la Mungu katika maandiko ya Agano la Kale inasema ya kwamba huyu mfalme ni nani? Katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 10 na mstari wa 16 anasema huyu mfalme ni Mungu. Kwa hivyo Yesu ni Mungu mfalme. Bwana ndiye mfalme wa milele. Na Zaburi 24 mstari wa 8 na 10 anasema, ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana wa vita. Tena katika mstari unaofuata anasema, ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu, the Lord of hosts. Kwa hivyo kulingana na maandiko ya Agano la Kale, Mungu anayesifiwa katika maandiko kama Lord of Hosts, Bwana wa majeshi ni nani? Neno limesema ni Yesu Kristo mwenyewe. Ni huyu mwana wa Mungu ndiye anaitwa Lord God of Hosts kwenye maandiko matakatifu. Yeye ni Bwana Mungu. Amepeana hiyo sifa hivyo, iko hivyo, amepewa hiyo sifa, ni yake, ndivyo anavyotambulishwa kwetu na tunakubali na kuamini hivyo. Tena yeye anaitwa ni mfalme wa amani. Katika kitabu cha Isaya tulisoma kwamba anaitwa mfalme wa amani, Isaya 9 na mstari wa 6, na hivyo hivyo katika Waebrania 7 na mstari wa 23 anasema anaitwa mfalme wa amani ama mfalme wa Salemu kulingana na Waebrania. Kwa hivyo Yesu anapotawala anatawala kwa amani. Yeye ni Mungu wa amani. Injili yake pia inaitwa Injili ya amani. Ndiyo maana Yesu anapohubiriwa alivyo, akiwa Mwokozi, akiwa muumbaji wetu, ambaye ni uzima, ambaye ni upendo. Huyu Yesu ambaye tunamjua kulingana na maandiko vile anavyosema, anapohubiriwa, unaposikia habari zake unapata amani. Injili inapohubiriwa inaleta amani. Ndipo tunasoma katika kitabu cha Waefeso 6 na mstari wa 15 ikisema, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Injili ya Yesu inapohubiriwa inaleta amani. Yesu anapohubiriwa na wanaotangatanga kwenye mitaa wakisema ya kwamba Yesu si Mungu, wanahubiri kwa hasira na chuki, ni kama wana hasira fulani, wakimfua Yesu utukufu wake, wakimuondoa Yesu kwenye kiti, wakisema ya kwamba Yesu si Mungu. Wanahubiri injili ya fitina na hasira na chuki mpaka kichwa karibu kinapasuka. Amani hakuna kwenye hayo mafundisho na mahubiri, maana yanamtoa Yesu mfalme wa amani kwa watu. Lakini injili ya Yesu kamili inapohubiriwa, Yesu anapoonekana mfalme wa amani, alivyo na amani, anavyotusamehe dhambi, anavyotusafisha, tunakuwa na amani na Mungu. Hakika tunakuwa na amani. Yesu mahali popote anapoletwa alivyo, analeta amani. Neno linasema ya kwamba Yesu ndiye nuru.
Katika kitabu cha Yohana 8 na mstari wa 12 anasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Neno linasema Yesu ndiye nuru. Anajitambulisha mwenyewe ya kwamba Yesu ndiye nuru. Huyu nuru ni nani? Maandiko yanamuita huyu Yesu nuru ni nani? Katika kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza 1 mstari wa 5 inasema, na hii ndiyo habari tuliyosikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamuna ndani yake. God is light. So kulingana na maandiko matakatifu, huyu nuru ambaye ni Yesu ni nani? Neno limemuita nani? Mungu. Mungu ndiye nuru. Kwa hivyo Yesu ni Mungu, ndiyo Mungu kamili na kikamilifu. Na sio hayo tu, katika kitabu cha Zaburi 27 na mstari wa kwanza anasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Haya maandiko yote tunayoangalia yanamleta Yesu na kumshuhudia ya kwamba yeye ni Mungu. Baba Mungu yuko, ama Mungu Baba yuko ndio, lakini na huyu mwana naye umeona leo, huyu mwana wa Mungu ni Mungu mwana. Yeye ni Mungu, Mungu kikamilifu. Usimtoe kwenye kiti, utajipata babaya. Neno linasema ya kwamba yule Mungu aliyefanya agano zamani ni Yesu. Yule Mungu aliyefanya covenant, agano na Abrahamu ni Yesu. Yule Mungu aliyefanya agano na Isaka na Yakobo na wana wa Israeli ni Yesu. Anaitwa Mungu pale. Na ndiye ameahidi ya kwamba atafanya ama angefanya agano jipya. Nani alifanya agano jipya? Ni Yesu mwenyewe. Acha tusome kwenye maandiko katika kitabu cha Mathayo 26 na mstari wa 28. Yesu anasema, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Hapo umeona na kushuhudia ya kwamba Yesu amesema alimwaga damu yake iwe ndiyo agano. Yeye ndiye aliyefanya agano, akamwaga damu ya agano. Na hili agano ambalo Yesu amelifanya katika agano jipya limetabiriwa kwamba lingefanyika katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 31 mstari wa 31 hadi 33. Neno linasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Tena hapa Yesu amejitambulisha ya kwamba yeye ndiye aliyewatoa wana wa Israeli wapi? Misri, akafanya agano nao. Anasema agano jipya ambalo nitafanya kwao sio kama lile walilolifunja nilipowatoa kwenye nchi ya Misri. Yesu tuambie, ni agano la aina gani? Bali agano hili ndilo nitakalo fanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Yesu katika hii ahadi amesema akitengeneza agano jipya ambalo tumeliona amelitengeneza na amehakikishia wanafunzi wake ya kwamba amefanya agano jipya. Kwenye hili agano neno limesema anapofanya hili agano kwetu ambao sisi tumefanyiwa hili agano, kwetu atakuwa nani? Amesema atakuwa Mungu wetu na sisi tutakuwa watu wake. Kwa hivyo, je, Yesu ni Mungu? Maandiko yameshuhudia ya kwamba Yesu ni Mungu wetu wa agano. Na sio agano hivi tu, agano la kumwaga damu. Neno linashuhudia ya kwamba huyu ambaye anafanya agano lazima afe. Katika kitabu cha Waebrania 9 mstari wa 16 inasema, maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa hivyo ndio maana Yesu akafa. The testator must die. Ndio maana Yesu akaja kufa, kwa sababu yeye ndiye yule aliyefanya agano na Abrahamu. Abrahamu alipokata wale wanyama vipande viwili, upande huu na upande huu, na akaona ishara ya moto ikipita katikati, yule ni Yesu alikuwa. Huyu testator, huyu mfanya Agano lazima afe, na alikufa na akamwaga nini? Damu yake. Alisemaje? Hii ndiyo damu yangu ya agano. Bwana asifiwe. Damu ikamwagwa kufanya agano ya kwamba Yesu awe Mungu wetu na sisi tuwe watu wake. Na hawa watu wake ambao wanajidai ndio watu wake, ambao ni Mungu wao, wamemkana mpaka kwenye kanisa la Masalio. Unapoangalia katika kitabu cha Kutoka 24 na mstari wa 8, sikia lugha inayotamkwa hapo. Musa akaitua ile damu. Hapo ni wakati ambapo agano lilikuwa linafanywa kati ya Mungu na wana wa Israeli. Akasema Musa akaitua ile damu, akawanyunyizia watu, akasema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Musa akatumia yale yale maneno ya Yesu. Hii ndiyo damu yangu ya agano. Hii ndiyo damu ya agano iliyomwagwa. Kwa hivyo yule Mungu aliyefanya agano ni nani? Je, ni Mungu Baba? Hapana, ni Yesu. Na hapa anaitwa nani? Bwana Mungu. Je, maandiko yanashuhudia Yesu ni Mungu wa kuabudiwa? Ndiyo. Na ni Mungu kamili? Ndiyo. Na Baba yuko? Ndiyo. Na Yesu yuko? Ndiyo. Na wote wanaitwa Bwana Mungu? Maandiko yamesema ndiyo. Kutoka 2 mstari wa 24. Mungu yule aliyefanya agano, msikie vile anaitwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Hapo ni wakati wana wa Israeli walikuwa wanalia. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Huyu Mungu ndiye Yesu. Nasikia aliyefanya agano na Ibrahimu na Isaka na Yakobo anaitwa nani? Mungu. Kwa hivyo neno linazidi kusema Yesu ni Mungu. Ndiyo, Yesu ni Mungu. Sasa swali ambalo unaweza kujiuliza ni hili. Mbona inaonekana basi huyu ambaye tulikuwa tunamchukulia kwa agano la kale kwamba yale mambo yote ni Baba Mungu ndiye alikuwa anatamka, ndiye alikuwa anafanya, tulikuwa tunadhani kwamba ni Baba. Kumbe sasa tumegundua ni Mwana na ndiye Mungu. Ni kwa nini inaonekana kana kwamba Mwana ndiye yuko all over the Old Testament? Mbona inaonekana ya kwamba Mwana ndiye yuko all over the New Testament? Yeye ndiye amejaa kila mahali katika Biblia, Agano Jipya. Tena leo nimekushuhudia na tumesoma na wewe ya kwamba huyu Mwana ndiye yuko all over the Old Testament. Ndiye Mungu wa Agano la Kale. Ndiyo Baba yuko, ndio, lakini yule ambaye yuko na anatambulika na anaonekana na anafanya mambo na anasifiwa na ananena, anasikika, anaabudiwa ni Mwana, sio Baba. Mbona inaonekana ni kama Baba yeye ameketi tu ametulia, Mwana akitenda mambo? Ndiyo sababu Yesu akasema, mnayachunguza maandiko mkidhani kwamba ndani mna uzima ndani yake, na kumbe hayo habari ambayo imejaa pale ni habari yangu. Leo umeshuhudia ya kwamba Yesu alisema ukweli. Katika kitabu cha Yohana 5 na mstari wa 39 na 46 na 47 anasema, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Kwa maana kama mungelimwamini Musa, mungeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu? Yesu ameshuhudia, na hakika tumeamini hilo fungu leo, ya kwamba kumbe ndio alimaanisha ya kwamba maandiko Old Testament ni Yesu peke yake amejaa huko. Na kwa sababu watu hawakuyaamini maandiko ya Agano la Kale, ndio maana hawakumwamini Yesu. Na ndio sababu hawa wanaotangatanga na midaharo na mijadala ya kumtoa Yesu kwenye kiti hawayaamini maandiko ya Agano la Kale, maana yameshuhudia ya kwamba Yesu ni Mungu. Neno linasema ya kwamba Yesu amejaa kwa Old Testament. Na anasema hivi tena katika kitabu cha Mathayo 22 na mstari wa 29. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamuyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Amesema ya kwamba watu wamepotea kwa sababu hawajui maandiko. Na ukweli wangekuwa wanajua maandiko, hii midaharo na mijadala ya kusema ya kwamba Yesu sio Mungu, ya kwamba Mungu ni mmoja tu ambaye ni Baba peke yake ndiye Mungu, hao wengine ni mwana na roho nyingine ambao sijui ni pepo ama ni wind. Na kuambia hayo maandiko hayapo. Maandiko umeona yameshuhudia leo ya kwamba kuna Mungu Baba ambaye ni Bwana Mungu kamili.
Na kuna mwana ambaye naye ni Mungu kamili. Mwana wa Mungu tena ni Mungu kamili. Maandiko yameshuhudia, hata sina haja ya kurudia, maana umesikia mwenyewe na umejisomea mwenyewe. Yesu mwenyewe alipokuja anatuelezea ni kwa nini amejaa kila mahali in the Old Testament. Katika kazi zote ni yeye peke yake. Uumbaji mpaka mbinguni wa sayari zote, malaika wote, viumbe wote, Adamu na Hawa wote, kazi zote duniani, kila kitu ni yeye peke yake. Ametoa sababu na tuikubali. Tusipokubali hatumjui. Amesema mwenyewe ya kwamba kila kitu, kila kitu amekabidhiwa yeye. Sikia, katika kitabu cha Mathayo 11 na mstari wa 27 anasema, akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Yohana 16 mstari wa 15, yote aliyo nayo Baba ni yangu. Na Wakolosai 3 mstari wa 11 anasemaje? Bali Kristo ni yote na katika yote. Christ is all and in all. Na sio hivyo tu, Yesu ni nani tena? Wakolosai 1 mstari wa 17, na vitu vyote hushikana katika yeye. In Christ all things consist. Kila kitu unachoona kiendelea duniani, kila jambo, hata mzunguko wa nyota na sayari, kila uzima, kila kitu unachokiona kinaendelea kinafanyika kwa sababu nani ameshikilia? Ni Yesu Kristo mwenyewe. Amepewa kila kitu, ni chake. Hata uhai wa hawa wanaozunguka mitaani na midaharo, wote uzima wao walio nao yeye ndiye amewapa. Ni kwa rehema zake tu wanapumua, lakini ubaya wanapumua kumkashifu na kumkataa. Neno linasema ya kwamba Yesu ndiye anainua kila kitu. Katika kitabu cha Waebrania 1 na mstari wa 3 anasema, mwana ni mng'ao wa utukufu wa Mungu, mfano halisi wa nafsi yake, akivihifadhi vitu vyote kwa neno lake lenye uweza. Neno lake Yesu ndilo linahifadhi kila kitu unachoona kinaendelea. Bwana asifiwe sana. Ikiwa haukuwa unamjua Yesu kwa kiwango hicho, leo kiri. Ikiwa umekuwa ukimkataa Yesu ya kwamba yeye siye Mungu, leo piga magoti mbele zake na umsujudie useme, my Lord and my God. Neno limesema, imeandikwa na tumeona. Nakuletea passage moja ya roho ya unabii ambayo inapeana summary kwa ufupi mambo haya yote ambayo tumekuwa tukisoma, ya kwamba Yesu ndiye Mungu, yeye ndiye Mungu wa mwanzo tangu mwanzo, yeye ndiye yule Mungu aliyeumba Adamu na Hawa, yeye ndiye yule Mungu aliyesema ya kwamba nitaweka uadui kati yako na nyoka. Ni yule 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 Mungu, ni Yesu mwenyewe. Yule aliyenena na Nuhu ama Noa ni yeye Yesu. Yule aliyenena na Abrahamu na kina Musa, yule aliyewaongoza wana Israeli jangwani, yeye aliyekuwa anaongea na manabii wote, yeye aliye kila kitu katika Old Testament ni Yesu mwenyewe. Katika kitabu cha Patriarchs and Prophets chapter 32 kwa pages ni 366 paragraph 1 to 3 anasema, the Father has given the world into the hands of Christ, that through his mediatorial work he may redeem man and vindicate the authority and holiness of the law of God. All the communion between heaven and the fallen race has been through Christ. It was the Son of God that gave to our first parents the promise of redemption. It was he who revealed himself to the patriarchs, Adam, Noah, Abraham, Isaac, Jacob, and Moses understood the gospel. Christ was not only the leader of the Hebrews in the wilderness, the angel in whom was the name of Jehovah, and who, veiled in the cloud pillar, went before the host. But it was he who gave the law to Israel. Amid the awful glory of Sinai, Christ declared in the hearing of all the people the 10 precepts of his father's law. It was he who gave to Moses the law engraved upon the tables of stone. It was Christ that spoke to his people through the prophets. It is the voice of Christ that speaks to us through the Old Testament. Baba amempa Kristo ulimwengu wote uwe kwa mikono yake, ili kupitia kwa upatanisho wake amkomboe mwanadamu na kuthibitisha mamlaka na utakatifu wa sheria ya Mungu. Mawasiliano yote kati ya mbingu na mwanadamu aliyeanguka yamekuwa kupitia kwa Kristo. Ni mwana wa Mungu ndiye aliyewapa wazazi wetu wa kwanza ahadi ya ukombozi. Ni yeye ndiye aliyewatokea wale wazee wa zamani, Adamu, Nuhu, Abrahamu, Isaka, Yakobo na Musa walielewa Injili. Kristo hakuwa tu kiongozi wa Waebrania jangwani, akiwa malaika mwenye jina la Yehova na aliyewatangulia umati wote akiwa amejifunika nguzo ya wingu, bali ni yeye aliyewapa Israeli sheria. Akiwa na utukufu wa ajabu kule Sinai, Kristo aliwatangazia watu wote amri 10 za Baba yake, wote wakimsikia. Ndiye yeye yule aliyempa Musa mawe yaliyoandikwa amri. Ni Kristo ndiye aliyenena na watu wake kupitia kwa manabii. Ni sauti ya Kristo ndiyo inayotunenea kupitia kwa Agano la Kale. Amejieleza mwenyewe nabii wa Mungu. Sasa ikafika wakati ambapo Yesu akaacha utukufu, akachukua mwili wa mwanadamu, akaja akiwa mwana wa Mungu, tena akiwa mwana wa Adamu, akiwa na natures mbili, akiwa na asili mbili, nature ya Mungu na nature ya mwanadamu. Alikuja kwa nini? Atuonyeshe upendo wa Mungu, atuonyeshe yeye ni nani, tumuelewe. Maana shetani alitudanganya juu ya Mungu, tukapotea kabisa ndani ya dhambi. Ikabidi Mungu mwenyewe, muumba wetu, Bwana Mungu aliyetuumba, Bwana Mungu wa Agano la Kale, akachukua mwili wa mwanadamu akaja kwetu. Maandiko yanashuhudia ya kwamba kilichomfanya Yesu aje ni kwamba awarejeshe ama awarudishe wanadamu wamwabudu tena yeye ambaye ni Mungu. Katika kitabu kile tunachokipenda cha Mathayo 1 na mstari wa 23 anasema, tazama bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Kwa hivyo unapomuona Yesu unamuona mwanadamu, tena unamuona Mungu. Kisa na maana cha kuja kwa Yesu ni kipi? Kimeelezwa katika Wafilipi 2 na mstari wa 5 hadi 11. Anasema ya kwamba pale mwanzo Yesu alikuwa equal with God. Alikuwa sawa na Mungu, equal with God. Kwa hivyo yeye ni Mungu sawa na Mungu. Anasema ambaye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Kwa hivyo maandiko yameshuhudia ya kwamba pale mwanzo, tangu mwanzo Yesu alikuwa namna gani? Equal with God, sawa na Mungu. Fungu la 7, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatua namna ya utumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Sasa anasema sababu ambayo ilimfanya akuje, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu. Kwa hivyo kisa na maana cha Yesu kuja ni kwamba aturejeshe kwa ibada yake, tumwabudu yeye na tumkiri na tumtambue kwamba yeye ni Bwana Mungu. Neno limesema. Je, alipokuja duniani aliacha kuwa Mungu? Katika kitabu cha Waebrania 13 na mstari wa 8 neno linasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Unaona yule Yesu wa jana ambaye tumemsoma kwenye Old Testament tangu mwanzo, tangu Genesis, maana neno linasema ya kwamba Musa aliandika habari zake. Yule ambaye amezungumza habari zake, yule Mungu ambaye amenenwa kwenye Genesis na vitabu vyote vya Musa na vitabu vyote vya manabii, ya kwamba ni Yesu. Anasema yule wa jana tena ndiye yule yule leo na milele zote. So Yesu bado ni Bwana Mungu, hajaacha kuwa Mungu. Yesu alipokuja alieleza vizuri sana uhusiano wake na Baba. Maana tumeona ni kana kwamba Baba ni kama amenyamaza na Roho Mtakatifu naye ni kama amenyamaza sana. Sasa ni Yesu tu anaonekana, lakini kumbuka na jinsi ambavyo Waadventista wa Sabato wanapofundisha kwamba Baba Mungu yuko na ni Mungu, Mwana naye yuko na ni Mungu kikamilifu, na Roho Mtakatifu yuko naye ni Mungu kikamilifu. Haya ni mambo ambayo yamekuwa supported na maandiko matakatifu kikamilifu na huwezi ukabadilisha. Sikia vile Yesu anavyosema wanavyofanya kazi na vile ambavyo wamejipanga, hatutabadilisha. Katika kitabu cha Yohana 5 na mstari wa 30 anasema, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo. Kwa hivyo hizi kazi zote ambazo Yesu anafanya katika Old Testament, ana idhini ya Mungu Baba pia na Roho Mtakatifu. Amesema hawezi kufanya neno mwenyewe, wanaushirikiana na umoja wa ajabu. Na katika kitabu cha Yohana 10 na mstari wa 30 anasema, mimi na Baba tu umoja. I and my Father are one. Kwa hivyo usimuone ya kwamba Yesu ni kama amemtoa Mungu kwa kiti. Ninapomleta Yesu ambaye ni wa Old Testament, ambaye ni Mungu kabisa, anasema wako pamoja, mambo yao wanajua vile wanavyoyafanya. Sisi tukubali kile tu ambacho kimeandikwa. Na pia katika kitabu cha Yohana 14 na mstari wa 11 anasema, munisadiki kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maandiko yameshuhudia ya kwamba kuna ushirikiano wa ajabu kati ya Baba na Mwana, ama Godhead. Kazi wanayoifanya wanajua wao wenyewe. Sisi ndio tunajaribu kuwatenganisha, tukijaribu kuchunguza mambo yao ya kwenda ndani ni kana kwamba tutaelewa. Hatutaelewa. Sisi ni kuamini na kukubali kile ambacho neno limesema. Tena Yesu anaeleza vizuri ya kwamba kati yake yeye Baba na Mwana na pia Roho Mtakatifu yuko, anasema ya kwamba God is great. Katika kitabu cha Yohana 14 na mstari wa 28 anasema, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. My Father is greater than I. Na Yohana 10 mstari wa 29 anasema, Baba yangu amenipa hao ni mkuu kuliko wote. Huo ndio uhusiano na ushirikiano ulioko kati ya Mungu Baba na Mwana. Wao wanajua vile wanavyoshirikiana. Yesu ameelezea ya kwamba my Father is greater than I. Tunakubali kwa sababu hata kila idara ina mkuu wake. Hata shule ina principal, ingawa wote ni walimu, ndio wameenda chuo kimoja, ndio, lakini mmoja anakuwa kiongozi. Kwa hivyo Yesu anaposema ya kwamba Father is greater, hiyo sio kukataa ya kwamba Yesu sio Mungu, ila amesema ndio wote ni Mungu na ni Mungu mmoja hivi, lakini Baba ni mkuu. Vile ambavyo wamegawana mamlaka, wao ndio wanajua. Yesu amekiri. Vile ambavyo wamegawana majukumu, wao ndio wanajua. Sisi kazi yetu ni kuamini na kukubali. Jambo ambalo linaonekana wazi kabisa kwenye maandiko matakatifu ni kwamba Yesu hafanyi kampeni akijitafutia kama wanasiasa wanavyojitafutia kura. Hajitafutii uungu, yeye ni Mungu tayari. Yeye na Baba wanajuana. Yeye na Baba wanatukuzana. Mfano, ukiangalia katika kitabu cha Yohana 17 na mstari wa kwanza, Yesu anasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako akutukuze wewe. Kwa hivyo Baba anamtukuza mwana, hana hasara. Mwana anamtukuza Baba, hana hasara, wanatukuzana. Na pia ukiangalia Yesu anapomtukuza Mungu, Yesu akiwa duniani kila jambo alikuwa anamtukuza Baba yake. Kila utukufu alikuwa anampa Baba yake, kila sifa alikuwa anampa Baba yake, na kila mtu alikuwa anamwelekeza kwa Baba yake. Kwa nini? Kwa sababu utukufu kwa Baba yake ni utukufu kwake Yesu pia. Ndio maana hili linaelezwa vizuri sana. Siku ile Yesu alipoenda kumfufua Lazaro, neno linasema Yohana 11 na mstari wa 4, naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Kwa hivyo Mungu anapotukuzwa, Yesu ni mshiriki kwenye huo utukufu.
Wote wanashiriki ama kujishirikisha kwenye utukufu. Hawang'ang'ani mamlaka, wanafanya kazi kwa umoja. Wao ni Mungu mmoja. Hii imekufanya uelewe vizuri sana maneno ambayo Yesu aliyatamka alipokuwa hapa duniani kama mwanadamu. Alijaribu kwa namna zote kutueleza juu ya uhusiano wake na Baba, na alijaribu sana kutuonyesha uungu wake na upendo wake. Sisi kazi yetu ni kuona, kuamini na kukubali. Sasa leo utakubali hilo fungu ya kwamba halikatai uungu wa Yesu. Anasema katika Yohana 17 na mstari wa 3 kwamba uzima wa milele ni kwamba wakujue Mungu wa kweli. Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na nani? Na Yesu Kristo uliyemtuma. Hili fungu wazi halikatai ya kwamba Yesu sio Mungu wa kweli. Amekiri akisema wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na nani? Na Yesu. Yesu kama nani? Maandiko yameshuhudia kama Bwana Mungu. Kwa hivyo ni fungu moja ambalo badala ya kukataa uungu wa Yesu, Yesu anainua uungu wake. Katika maandiko matakatifu, Yesu anafananisha uungu wake na uungu wa Baba. Katika kitabu cha Yohana 5, hii ndiyo aya moja ambapo Yesu kabisa anaelezea jinsi ambavyo yeye ni Mungu sawa na Mungu Baba. Hii passage ambayo nimekuambia ya Yohana, Yesu anathibitisha kwa usemi wake ya kwamba yeye na Baba wako sawa, wote ni Mungu. Sikia, Wayahudi walianza kusema ya kwamba huyu mtu anajiweka kuwa sawa na Mungu, alafu Yesu anawathibitishia. Ukiangalia Yohana 5 na mstari wa 18, mstari wa 18, watu wanalalamika ya kwamba Yesu anajifanya kuwa sawa na Mungu. Yesu anawathibitishia ya kwamba niko sawa. Wapi? Mafungu yanayofuata. Katika Yohana 5 na mstari wa 17 anasema kwamba Baba yangu anatenda kazi sasa na mimi ninatenda kazi. Kwa hivyo yeye anakiri ya kwamba yeye na Baba wako sawa. Tena anasema huu sawa katika kitabu cha hicho hicho Yohana 5 mstari wa 19. Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amemuona Baba analitenda, kwa maana yote atendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Sawa na Mungu, wanatenda mambo yote yale ambayo Mungu anafanya na mwana naye anafanya, wote ni Mungu. Pia mstari wa 21, maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo na mwana huwahuisha wale awatakao. Wako sawa wote, ni Mungu wa ufufuo. Tena wote ni Mungu, waheshimiwe sawa kabisa, kwa sababu wote ni Mungu. Anasema mstari wa 23, ili watu wamuheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu mwana hamuheshimu Baba aliyempeleka. Mwana aheshimiwe sawa na Mungu. Mstari wa 26, maana kama Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Kile Kiingereza inasema granted. Sio eti Mungu alimgawia Yesu uzima, hapana. Katika Desire of Ages inasema chapter 58, ambayo ni Desire of Ages 530 paragraph 3, anasema I am the resurrection and the life. In Christ is life original, unborrowed and derived. Mimi ndimi ufufuo na uzima. Ndani ya Kristo ndipo umo uzima wa asili, original. Hakuazima, he did not borrow. Hakupewa, underived. Kwa hivyo ni uzima wake yeye mwenyewe. Vile Baba alivyo na uzima na mwana ana uzima. Yesu akawathibitishia ya kwamba mnalalamika eti mimi najifanya kuwa sawa na Mungu. Kwa hayo matamshi na maelezo ambayo ameyapeana, amethibitisha ya kwamba yeye ni sawa na Mungu. Na hata hivyo tumesoma ya kwamba katika maandiko matakatifu ya kwamba Jesus is equal ama has always been equal with God. Ila tu aliacha utukufu akaacha duniani kama mwanadamu huyu ambaye sasa watu wanamwangalia kama jirani yao, wanamdharau, wanaanza kusema ya kwamba si Mungu. Shetani tangu mwanzo alikuwa anataka muondoe Yesu kwa kiti cha uungu. Kumbuka, Na hawa wanaozunguka zunguka kutangaza ya kwamba Yesu si Mungu, wanafanya ile ile kazi ambayo shetani alianza kule mbinguni ya kumtoa Yesu wapi? Kwenye uungu. Soma Patriarchs and Prophets chapter 1, why was sin permitted, ama why sin was permitted. Inaeleza ya kwamba vita hii ambayo tunaingia ya mwisho hii ilianza kule mbinguni na shetani kukataa uungu wa Yesu. Mpaka sasa hivi anakataa. Mpaka ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato ana makundi ya wanaume kabisa, wana pesa ambazo wana waste kusunguka kwenye mitaa na midaharo na mijadala ya kwamba Yesu si Mungu. Wanafanya kazi ya shetani ile ya kumtoa Yesu wapi? Kwenye uungu, na hawatamtoa wao, ndio watachiondoa kwenye mpango wa wokovu kwa kumkana Yesu. Sikia walivyomwabudu. Katika kitabu cha Mathayo 2 mstari wa 11, wale watu wise men from the east, wale majusi, anasema wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Pia katika kitabu cha Mathayo 8 na mstari wa 2, nani tena walimwabudu? Maana walimwabudu kabisa, they worshipped him. Ukisoma kwa Kiingereza inasema worshipped him, na Waswahili wanaweka vizuri sana kwamba wakamsujudia. Hawa wote ninaokupatia ni wale waliomwabudu Yesu na Yesu akakubali hiyo ibada. Mathayo 8 na mstari wa 2 anasema yule mtu mwenye ukoma, na tazama akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Mwingine naye ni yule jumbe ama mtawala, yule rula. Mathayo 9 mstari wa 18. Alipokuwa akiwaambia hayo, tazama akaja jumbe mmoja akamsujudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake naye ataishi. Na wengine, Mathayo 14 na mstari wa 33, kule kwenye bahari, nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika huu mwana wa Mungu. Hawa waliokuwa kwenye chombo wakati Yesu aliposimamisha upepo wakakiri na kumsujudia kama mwana wa Mungu. Yule mwanamke Mkanaani naye, Mathayo 15 mstari wa 25, naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie. Na Yesu alipofufuka, je, wale wanawake? Mathayo 28 na mstari wa 9, na tazama Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia wakamshika miguu wakamsujudia. Na wanafunzi wake alipofufuka, Mathayo 28 mstari wa 17, nao walipomuona walimsujudia. Na yule mtu ambaye alikuwa amepagawa na mapepo wengi sana aliyekuwa anaitwa Legion, Marko 5 mstari wa 6, na alipomuona Yesu kwa mbali alipiga mbio akamsujudia. Na wanafunzi wa Yesu, Yesu alipopaa kwenda mbinguni walifanya nini? Luka 24 mstari wa 52, wakamwabudu kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu. Na wewe leo hii ukimkiri Yesu kama Bwana Mungu Mwokozi wako, na kuambia utajawa na furaha moyoni mwako. Kama ulikuwa unamkataa Yesu kwamba si Mungu, rejea kwa toba na msamaha uweze kumwabudu, nawe utakuwa na furaha. Na yule mtu kipofu aliyeponywa na Yesu alipokutana naye, Yohana 9 mstari wa 38 anasema, akasema, naamini Bwana, akamsujudia. Sema pamoja nami na Paulo ya kwamba nina sababu ya kumtukuza Yesu peke yake katika maisha. Anasema, I have a reason. Not only a reason, I have reasons. Sikia Warumi 15 mstari wa 17. Basi nina sababu ya kuona fahari katika Kristo Yesu mbele za Mungu. Nina sababu. Maandiko yana sababu. Manabii wote, mitume wote, Wakristo wote, watu wote waaminifu wote wa vizazi vyote wamekuwa na sababu ya kumtukuza na kumsifu Yesu. Unapomtukuza Yesu, unapomwabudu Yesu, unapomuinua Yesu, unapomsifu Yesu, kila kitu ni Yesu, limekubaliwa mbele za Baba, maana amesema ni mbele za Baba. Baba hajakataa. Wewe ukikataa ni wewe umekataa kwa hiari yako, unaungana na shetani kukataa uungu wa Yesu. Hii vita kuu ambayo inakuja na inakuja, neno linasema ya kwamba inakuja vita kuu.
Maranatha 182 paragraph 4. The work of the people of God is to prepare for the events of the future, which will soon come upon them with blinding force. Kazi ya watu wa Mungu ni kujiandaa kwa matukio yajayo yatakayowajia kwa kishindo kikubwa cha kupofusha. Hii vita kuu wakati huu ambapo inakuja kwa kishindo kikuu cha kupofusha, kipindi hicho kimefika. Na wewe umekuwa mfuatiliaji wa mafundisho yangu ambayo nimekuwa nikipeana hapa. Ni kwamba hii vita inataka kuanza. Nimekuletea hili neno usije ukajikuta unakimbia nje ya mstari na udhani ya kwamba uko kwenye mstari wa Mungu. Ikiwa unakataa uungu wa Yesu, ikiwa unatangatanga na watangatangaji kwenye midaharo na mijadala ya kukataa uungu wa Yesu, usipotubu na kuhakikishia hauko kwenye mstari wa wokovu, ushajiondoa. Na kukaribisha urejee kwa toba na msamaha. Tubu dhambi zako na Yesu atakusamehe na atakupokea. Hii vita inataka kuanza. Nataka na wewe uhusike pale kama mshindi, kama mtakatifu. Maana neno linasema kwenye ujumbe wa malaika watatu anapomalizia pale chini anasema, here are they that keep the commandments of God and the faith of Jesus. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, wale wasishikao amri za Mungu na imani ya nani? Imani ya Yesu. Yesu huyu ambaye nimekuonyesha kwenye maandiko matakatifu. Sio Yesu huyu wa street. Huyu wa street ni mambo ya kishetani, achana nayo. Hii taarifa umeiona na umeisikia. Mengine nitakayokuletea yatakushangaza, lakini kwa leo nimeleta hilo, ndipo haya ya vita baadaye. Lakini sambaza hii video kwa watu wa Adventista mahali popote wanapopatikana. Waambie kwamba wasikubali kudanganywa, kushirikiana na shetani kumuondoa Yesu kwenye kiti cha enzi, kumuondoa Yesu kwenye uungu. Waonye wa Adventista na wengine ambao wameshikwa na huyu roho wa kumpinga Yesu na kumtoa kwenye uungu. Ni wagumu sana, ni kama macho yao tayari yamefungwa. Lakini kila mtu na uchaguzi wake, na kila mtu atasimama penye uchaguzi wake. Maana utakavyoamua ndivyo utakavyosimama. Sehemu yoyote ile ambayo umesimama, hapo ndipo utapatikana. Na utakapopatikana pale hautalalamika, maana hakika ni kwamba leo hii nimekuambia na nimeongeza sauti yangu kwa sauti ya yule malaika ya kwamba muabudu Yesu, maana yeye ndiye Mungu.